Siku nikienda kijijini kwa wazee wakakufanyie tiba. Wazee wangu hao ni noma, wanamuweza huyu kidudu mtu, wataileta hiyo amana. Wazee wangu kwenye makalio wana chale zaidi ya 80, watakusaidia, wana nguvu, wanaweza wakapambana na huyu mtu akaitoa hiyo amana.
Sawa. Nimekuelewa.
Sawa, wacha nirudi zangu Kilingeni. Ai, naenda Kilingeni mama we, narudi Kilingeni. Naenda nini?
Haya manyanga kichwa kinauma.
Yanakutekenya.
Inatekenyeka.
Na ukitekenywa unatekenyeka.
Kabisa.
Prr, tekenya, tekenya, prr, tekenya, tekenya, prr, tekenya, tekenya, prr, tekenya, tekenya, prr, tekenya.
Kaa mbwa kasoro kubwaka tu.
Pashame. Sisi tumekuja hapa kama ndugu zako, ikiwa wewe kama ni brother yetu mkubwa. Japo kuna kauli ambayo uliizungumza binafsi mimi ama mdogo wangu Shedafa hakuipenda, ya kwamba unatuchukia sana sisi. Kiukweli katika familia hili si jambo zuri. Sisi tulichokiona tukasema tuje kwako tuzungumze na wewe kwamba tunahitaji kupata hii amana. Hii amana tutaipata vipi? Hem, tujaribu kuwa kitu kimoja, tushirikiane kwa pamoja ili tuipate hii amana, kwa sababu wewe kaka una kauli kubwa, alafu vile vile isitoshe yule mtoto anakuogopa sana wewe kuliko sisi.
Ni kweli.
Sio, unanieleweka hapo?
Ni kweli. Kwa sababu unajua uhalisia ni kwamba sisi mionekano ya sura zetu haimpelekei yule mtoto kutuogopa.
Koma. Kwa mimi sura yangu ndo mbovu.
Unajua wewe kidogo sura yako kaka mwenzetu tofauti na sisi. Hata kiliona hilo pala muda mwingine yule mtoto anajaribu kuogopa ogopa, kuna vitu vingine anajaribu kukwepa kwepa. Ndio maana tunakutegemea sana wewe. Kwa hiyo nia yetu sisi wewe uwe pamoja na sisi ili tusaidiane kuipata hii amana.
Kibaya zaidi hilo para. Ukichanganya na ndevu zako yule mtoto atakuona wewe kama Alishababi, lazima ile amana ataweza kuitoa.
Wewe na ukakasi. Ukakasi. Ina maana kama mua una chumvi na sukari. Si ndio? Sasa sikilizeni. Mimi hata kama napata hiyo amana siwezi kuwa pamoja na nyinyi. Itanisaidia mimi kama mimi na familia yangu. Alafu siwapendi na wachukia, mi katili na roho mbaya, hawamjanisoma. Mwisho wa siku nitakuja kuwafanya Nyanyukeni muondoke.
Si nilikwambia huyu ana roho mbaya sana. Huyu brother yetu ana roho mbaya.
Na kweli, na kweli.
Msasa, mimi nilishakwambia ndugu yangu, movie nzuri inawakilishwa na cover lake. We kwa hii sura unahisi atakuwa na roho nzuri?
Huyu ana roho mbaya sana huyu kaka huyu.
Tuondoke.
Kama naweza kumchukia mama yangu nitashindwa kuwachukia nyie? Mama yangu mwenyewe simpendi.
Bwana, hebu usinishike bwana wewe bwana.
Nenda bwana, kwani kwako kwangu.
Ndio nisukume. Una roho mbaya utafikiri mkanga sumu bwana. Acha roho mbaya kila roho ya kiivo wewe. Alafu unaonekana sio baba yetu, baba mmoja mama mmoja mshenzi.
Mwili mkubwa uzito mdogo.
Sawa. Na nitakulamba makofi.
Niambie ulichoniitia, maana mchelewe ni Nyonzo kamchukua Nyonzo na mambo chungu mzima kichwani.
Hivi unajua kama Pashambe anakutafuta?
Unasemaje? Mimi na Pashambe wapi na wapi?
Tena anapokutafuta sio kwa wema, ni kwa ubaya.
We kudu. Hebu niambie hizi habari kwanza umezipata wapi? Tuanzie hapa kwanza. Maana yule baba upala wake tu unatisha. Haya mimi leo ananitafuta kwa ubaya inakuwaje?
Wewe mwenyewe ndio unajua ulichomfanya yule mtu.
Sasa mimi nafanyaje? Mimi tu la msingi hapa nikajishushe. Mdogo kaka, sikia ananitafuta, nimsikie anasemaje.
We uende ukajishushe. Yaani ukamwombe msamaha au muulize, usisubutu. Kwanza nakwambia hivi, ukimuona yule mtu ukikutana naye, pita kushoto.
Wewe mbona kama unajua nilichomfanya unavyoongea?
Ndio hivyo.
Ndugu yangu, hapa nilipojua la utosi naliona vivi, kwa hiyo hapa ninaondoka. Lakini ukiona ji ujue ni shama mji.
Siwezi kumiliki mtau mdogo. Na mmiliki yule baba. Wadogo wakubwa wote wanamjua. Ngoja nikafanye nini? Kama ndo naama, kama ndo vipi nitajua huko huko.
Haya mwaya.
Kinaona ji ujue shama.
Wewe hebu njoo hapa. Ina maana unataka kuniambia mimi hujaniona? Sinaongea na wewe, mimi hujaniona? Hebu sogea. Wewe mimi hujaniona? Niangalie hivi. Hapo mimi hujaniona? Hivi wewe kitu kipi kinachokupa wewe dharau, jeuri, kiburi? Eh? Sasa hivi sikio linazidi kichwa eh? Unajishaua sana na hicho kiamana chako, si ndio? Unashindwa sasa hivi mpaka kuheshimu wajomba zako. Mimi si mjomba wako wewe. Sasa hivi heshima una eh? Sasa hivi sikio linazidi kichwa, si ndio hivyo? Nazungumza na wewe, sikio linazidi kichwa. Hivi kinachokujishaua shaua wewe ni kitu gani? Kwa hiyo wewe unachokijilingia ni hicho kiamana chako, si ndio hiyo? Kwa hiyo hicho kiamana unachojishaua jishaua shaua nacho, si ndio hivyo? Sinaongea nawe hujaniona? Tena ukishoboka shoboka, unijue, nitakupasua wewe. Jinga.
Bora nilivyokukuta. Hichi kidulu chako kipo?
Kwani wifi hiyo ndo salama?
Yaani hapa nilokuja nayo hapa. Yaani salamu haina nafasi. Haina kazi kabisa ninavyoongea hapa.
Kwani mwanangu kawakosea nini? Mbona kila siku Latifa, Latifa mwanangu hawaishi midomoni? Amewakosea nini hasa?
Sio mtu mzuri mwanao kabisa. Ninavyokuambia unakati mwanangu anaonewa, tumuonee na nini mtoto mdogo kama yule?
Kila siku Latifa, Latifa. Hiyo amana kupewa mwanangu imekuwa shida. Sasa watu wazima mnaing'ang'ania kinguvu. Kwani mama hakuwaona kuwapa nyinyi?
Kwa sababu mimi nimezungumzia habari ya amana hapa. Umesikia nikitamka neno amana? Eh? Mwanao alichokifanya huko sio kitu kidogo. Amana ina maana gani unachokizungumzia? Mimi sizungumzia habari ya amana, sijui amana ni nini. Nazungumzia alichokifanya huko. Eh? Haya.
Wewe.
Tena.
Haya. Umemfanya shangazi yako? We Latifa wewe. Wewe.
Ndio. Umeona? Hiki kitoto chako kijini. Kitoto hiki kishetani, kitoto chako kichawi. Kitakuja kutumaliza tushindwe kukaa na nyinyi karibu. Au mwisho wa siku atakumaliza na wewe mwenyewe. Sio mtu mzuri mwanao. Na nikimkamata tamgeuza bucha.
Sasa huyu mtoto naona anataka kunipanda kichwani. Wewe.
He? Usimkute nyumbani kwenu wewe?
Una ujasiri gani wa kumfokea mamangu kwa vitu asivyovijua?
Ha?
Una ujasiri gani wa kumfokea mamangu kwa vitu asivyovijua?
Wa mtoto. Unamaanisha nini?
Nilimwadhibu ni mjomba wangu, wewe inakuhusu nini?
Wewe mtoto mbona sikuelewi?
Kwa kuwa sikufahamu na kuhifadhi.